Mgeni. Sasa mgeni au wageni ambao leo tupo nao tutawafahamu muda mfupi wanatokea wapi, lakini kwanza tutaanza kwa kusalimia na mimi na wao hapa, alafu nitawapa nafasi na wao ya kukusalimia, ya kujitambulisha unatokea wapi na shughuli zao ni zipi. Karibuni kwanza, na tunasema niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi iendelee.
Nasema kazi iendelee.
Au hivi, karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mimi jina langu ni Bakari Masudi na nikupe nafasi na nyinyi ya kumsalimia msikilizaji wetu kwa kujitambulisha majina yenu na nafasi zenu, alafu ili anaotusikiliza huko ili tuwe tunakwenda naye sambamba. Karibuni.
Asante, asante.
Asante sana. Nianze mimi hapa. Kwa majina yangu naitwa Crispin Bernard Kalinga, natokea mkoa wa Njombe na kwa nafasi yangu kikazi ni afisa habari.
Kwa kuwa pia nyinyi mmekuja katika mambo ya maonyesho, kwa hiyo naamini kwamba tutaweza kubadilishana mawazo vizuri wenzetu wa Tanzania bara huko na kile ambacho mnakifanya katika sekta. Tuanzie na afisa habari kwanza, utatuambia kidogo ujio wenu Zanzibar, yule ambaye anatusikiliza umelenga nini kwanza?
Asante. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tangu nimefika hapa tarehe 30 Desemba 2022 mpaka leo hii tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2023 tuko na afya bora kabisa, na niwapongeze Wazanzibari kwa kuwa na usalama wenye uhakika na kuaminika. Hapa tumetembea usiku, tumetembea mchana, asubuhi, kote huko tumekuta amani kila mahala, na Wazanzibari kimsingi ni wakarimu sana. Sisi ukizingatia sisi ni wageni, lakini tulivyokuwa tukitembea huku tunakosea vituo wakati mwingine kushuka, Mzanzibari anakuambia hapana, hapo badilika, gari hii nenda gari hii. Dereva akikupitiliza basi Wazanzibari wao wenyewe wanamkaripia yule dereva kwa kutupitiliza sisi kama wageni. Lakini kubwa zaidi tumekuja huku Zanzibari kuzitangaza fursa za uwekezaji mkoa wa Njombe. Ukizingatia kipindi hiki cha kinaangazia masuala ya kiutalii, na sisi kama Njombe basi tumekuja kueleza fursa, lakini pia kuwakaribisha Wazanzibari kuja mkoa wa Njombe kuwekeza katika eneo hili la utalii. Viko vingi ambavyo tutazungumza, lakini tumekuja pia kuleta fursa kwenye uwekezaji wa kilimo. Tunajua Zanzibari kuna baadhi ya maeneo ukanda wanalima, lakini sisi Njombe ndio lango la kilimo, naweza nikasema hivyo. Kwa tumekuja kueleza Wazanzibari kwamba Njombe tunalima mahindi, tunalima korosho, tunalima viazi, tunalima chai, tunalima ngano, tunalima mpunga pamoja na mazao mengine mengi. Kwa hiyo si tu hayo, lakini tumevileta vile vitu ambavyo tunavilima. Ni kama ambavyo nimesema tunalima mahindi Njombe. Kwa hiyo tumekuja hapa na unga. Tumesema tunalima chai Njombe, tumekuja hapa na majani. Kama ambavyo nimesema tunalima alizeti, kwa hiyo tumekuja hapa na mafuta ya alizeti. Ndio maana tumemleta mjasiriamali yupo hapa pia, na yeye ataeleza vitu ambavyo amekuja navyo kutoka mkoa wa Njombe. Kwa hiyo yako mambo mengi kwenye eneo zima la utalii. Tumekuja pia kujifunza sisi kama mkoa wa Njombe, kwa sababu tuna kwenye nchi ya Tanzania tunaamini Zanzibari mmepiga hatua kubwa sana kwenye eneo la uwekezaji la utalii. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Njombe tumekuja kujifunza, tuangalie ni mbinu gani ambazo ninyi wenzetu wa Zanzibari mnazitumia haswa kuhakikisha kwamba watalii wanafika hapa, tunasema kuvumbua vyanzo vya utalii, ni kwa namna gani vinawaingizia fedha. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kule Tanzania bara, kwa maana ya mkoa wa Njombe tuna hifadhi pia kule ya Kitulo. Ukienda kule Ludewa tuna ziwa Nyasa kubwa kabisa zaidi ya mita za mraba 2000 ziko pale, lakini tuna misitu ipo pale, misitu ya asili. Kwa hiyo viko vitu vingi vingi ambavyo tunatamani kujifunza, lakini pia kuwakaribisha Wazanzibari kuja kuwekeza ndani ya mkoa wa Njombe.
Asante, mimi naamini kwa hicho ambacho mmekuja Zanzibar kujifunza chochote kuhusu utalii mtaondoka na mambo mengi. Kwanza hapa ndo pahala penyewe hapa. Katika kipindi hiki utajifunza mambo mengi, pengine tukipata nafasi huko, pengine kabla ya kuondoka kurudi nyumbani mnaweza tukaona mazingira yanaruhusuje tena, pengine mkawa kuja kupata chochote vizuri, kwa sababu hatuna utaalamu wa hivyo. Afisa habari, uko kimya muda mrefu,
Ndio.
Ndio.
labda sasa unaweza ukatuambiaje nawe kutokana na hicho ambacho kuna mikakati yote ambayo mmeipanga sasa hivi kwa ajili ya kuona pengine mikakati wanasema iko ya muda mfupi na iko ya muda mrefu, ambayo unasema pengine baada ya miaka 5 nataka tuwe hapa sasa hivi na sisi Njombe katika sekta ya utalii.
Ni kweli, kimsingi ni kwamba mkoa wa Njombe kupitia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu Anthony Mtaka, tumejipanga vizuri kuhakikisha eneo hili la utalii linakuzwa zaidi kwa kipindi hiki, tena si kwa kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa kipindi cha mwaka mmoja. Mwaka huu tumeanza 2023, kuanzia sasa mpaka mwezi wa 6 tunataka tuone mkoa wa Njombe tumepiga hatua kwa namna gani kwenye eneo hili la utalii. Ndio maana tumekuja Zanzibar leo hii, ameletwa afisa utalii. Lengo kubwa ni kujifunza wenzetu wa Zanzibar wamefanikiwa vipi ili tufikishe na sisi lengo letu. Kwenye maonyesho pale hatujakaa tu pale Maisara, bali tunatoka nje ya maeneo haya.
Maisara.
Tumeingia mji mkuu, tumetoka pembezoni, tunajifunza. Tunaona wazungu ni wengi hapa, mataifa tofauti tofauti, wa Kenya, wa Rwanda huko, wapo hapa. Ni nini wanakitumia wenzetu wa Zanzibar? Tunapata nafasi, tumeingia kwenye makumbusho, kwenye ofisi za serikali, tunauliza, tunajifunza. Kwa hiyo na sisi tukitoka hapa, mpango wetu mkubwa na afisa utalii lakini pia na afisa maliasili ni kuona ni kwa namna gani sasa tunaenda kuvivumbua vile vivutio vya utalii vinavyotoka kwenye maeneo yetu mkoani, kwenye huko alikuwa amezungumzia muda ule, amesema msitu wa asili, matambiko wanafanyaje, wanatamani kuja kuona hiyo nyumbani tu yenyewe ni nini, kwa sababu pale pana msitu lakini pia pana mahandaki, na ndio tafsiri ya hiyo tunaita nyumbani tu, unaona. Lakini pia ukienda Ludewa, pia Ludewa tuna mpango mkakati kabisa kuona ni kwa namna gani sasa kwanza tunavitambua vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya wilaya husika, lakini pia sisi kama mkoa pia tunatamani tukitoka hapa tumejifunza kutoka Zanzibar kwamba wenzetu wa Zanzibar wamemkamata mtalii. Naweza nikasema mgeni anayekuja Zanzibari waliandaa kabisa maeneo maalum ya kumtembeza yule mgeni angalau akae siku 8. Kwamba leo hii watampeleka hapa, kesho watampeleka pale, na bado Zanzibari wana mpango wa kumkamata huyu mgeni anayetembelea Zanzibari kwa mwaka huu 2023 wafikishe vivutio 15, ambapo huyo mgeni akifika hapa anakaa siku 15 Zanzibar. Na uwezo huo Zanzibar wanao kwa sababu wameshateka soko la utalii. Sasa na sisi kama mkoa wa Njombe natamani tutoke na haya ya wenzetu Zanzibar. Kama wao wanaweza kukaa siku 8, basi sisi ngoja tutoke na mbinu za kwenda kuvumbua vivutio vya utalii ili mgeni anapokuja kutalii mkoa wa Njombe angalau tuanze bwana ndani ya siku 7 basi tu aweze kutembelea vivutio tofauti tofauti. Kwa huo ndio mpango mzima tulionao. Ukimpeleka Liganga na Mchuchuma nadhani utakuwa unasoma tu kwenye mitandao ya kijamii. Leo hii sisi wana Njombe tumewaletea jiwe asili la chuma. Tunaita Liganga na Liganga. Hata wewe utakuwa unalisikia wenda kwenye historia.
Mmekuja nalo hapo kwenye maonyesho.
Na ndio tumekuja nalo hilo. Kwa hiyo tunawahamasisha wana Zanzibari waje waliguse jiwe lenyewe. Jiwe lenyewe, jiwe asili la chuma. Lakini pia tumewabebea madini ya makaa ya mawe. Huenda pia na haya hawajawahi kuona. Mimi nirudi kidogo kwenye jiwe hapa. Wazanzibari wanaweza kawa wamezoea kuona nondo ambayo tayari imeshapita katika mchakato. Wamezoea kuona mkaa, labda mkaa mbadala ule ambao umeshapita katika mchakato. Lakini sasa sisi tunaamini mtu wa Zanzibari ameshatembelea vivutio vyote kwa hapa Zanzibari. Akija Tanzania bara kule ataenda Mikumi, tutampeleka Mlima Kilimanjaro na mahala pengine. Akija Njombe tutampeleka sisi nyumbani tu akafanyiwe dua. Akija Njombe tutampeleka sisi kwenye waasisi wetu, machifu wetu. Kuna makaburi ya machifu ambao walipigania uhuru miaka hiyo, yapo kule. Lakini pia kuna misitu kama tulivyozungumza pale awali kwamba tuna mbuga ya wanyama ambayo yenyewe ina maua asili yaliyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo upo mpango mkakati ndani ya mwaka huu mmoja kuvitambua vivutio vya utalii vinavyopatikana ndani ya mkoa wa Njombe na kuona ni kwa namna gani mtalii anayekuja kuwekeza kwenye mkoa wa Njombe, I mean anayekuja kutembea kwenye mkoa wa Njombe akae siku ngapi, atapata vyakula asili, lakini pia atatamani, tutampeleka kwenye parachichi akitamani kuwekeza huko. Lakini pia ni kabla sijatoka kwenye eneo hilo, naomba nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha wana Zanzibari, lakini pia na mataifa yote. Hapa Zanzibari ni eneo ambalo linakusanya mataifa tofauti tofauti kupitia redio hii ambayo inasikika sehemu mbali. Kwa hiyo niwakaribishe kuja kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Njombe. Hasa sasa hivi tumefunguka kwenye eneo la madini ya chuma, lakini pia na makaa ya mawe kwa mkoa wetu wa Njombe. Lakini pia tumefunguka kwenye kilimo cha parachichi, kwenye kilimo cha mahindi. Tunawekeza sasa, tunatamani wawekezaji waje wawekeze kwenye kilimo cha ngano pia. Tunaamini vitu vyote, maharage. Kwa hiyo wakija kule mkoa wa Njombe uko na ardhi, my brother.
Uko na ardhi ya kutosha. Hata wewe mimi nikukaribisha.
Mpunga vipi mpunga?
Yes, mpaka mpunga.
Manake hapa Zanzibar mpunga sisi ndo kila kitu
Ndio. Yes. Kwenye eneo la mpunga tuna eneo la umwagiliaji kule, afisa utalii pale anaweza
Ndio, tunalo eneo liko eneo kata ya Lifua na tuna mwekezaji anaenda kulima kule takriban ekari 200 mpunga. Kwa swala la mpunga waondoe shaka. Kuna korosho kule zinastawi, nazi zinastawi, ubuyu upo. Kwa Wazanzibari wakija tunawapeleka ukanda wanaopenda, karanga, nini, kila kitu kipo kinapatikana.
Yes.
Asante. Tumpe nafasi naye.